Haleluya. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Daniel na niko hapa kukuletea habari njema za Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yako. Na katika siku ya leo ningependa nisome maandiko matakatifu kutoka katika Zaburi 37 na ule mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mchana wa leo hizi kwa habari njema za Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako. Yeye ni Mungu awezaye kuokoa, anaweza kubadilisha maisha yako. Nataka nikwambie huyu Yesu alipoingia katika harusi ya Kana, aliweza kubadilisha yale maji yakawa divai nzuri ya kupendeza. Yesu aliwaponya wakoma 10 nao wakatakasika kabisa. Mchana wa leo ziko habari njema za Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu atakuokoa. Pengine ni magonjwa amekutesa, pengine ni namna yote ya mateso. Hizi habari njema za Yesu Kristo, utakapomwamini Yesu Kristo atabadilisha maisha yako. Pengine umeenda kwa waganga, umehangaika na hujapata uponyaji, lakini leo utapata uponyaji. Kwa mtu ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hebu njoo mahali hapa, hebu sogea mahali hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Sogea mahali hapa, jiona leo ukimpokea Yesu atakubadilisha. Hebu sogea mahali hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Huyu Mungu wetu ni wa rehema sana. Asante Yesu kwa uweza wako.
Acha ujinga we mtoto wewe.
Asante Bwana kwa uponyaji wako, katika jina la Yesu Kristo.
Kazana na elimu ndio itakusaidia. Yesu hatakupa ugali wala nini. Ni wewe mwenyewe tu ukazane.
Katika jina. Wewe njoo tu, njoo, njoo na kukaribisha tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu sana kijana, na Mungu akubariki. Unataka Mungu akufanyie nini kijana?
Mimi naomba Mungu anisaidie nimalize masomo yangu mpaka chuo na niponye ugonjwa wangu wa kifafa upone.
Usihofu, Mungu ni muweza wa yote na anakwenda kukuponya na kukuokoa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, namweka mikononi mwako, ukaponye maisha yake, ukampe kukua vizuri. Na kuanzia leo ninakataa roho zote za mapepo na majini, hata huo ugonjwa walionao usimtese tena. Ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake, muache huru tena, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uponyaji na wokovu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Habari za siku mbili tatu.
Salama tu za huko.
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mama Glory, Eli yuko wapi?
Yaani baba, mama kampiga kaka Eli alafu kamfukuza.
Nakuuliza Mama Glory, Eli ameenda wapi?
Sijui mwenyewe. Nimempa kazi tu hapa kashindwa kuifanya, nimemsema kaondoka. Yaani mwanao wewe ukiwepo ndo anafanya kazi. Ukiondoka na kiburi kama nini?
Umemfukuza mtoto Mama Glory.
Sijamfukuza.
Kampiga.
Kwa hiyo unaamini sana maneno ya Glory?
Lazima niamini kwa sababu mtoto asemi uongo.
Kama unaamini basi endelea kuyaamini.
Mama Glory. Mama Glory. Habari yako bwana?
Safi tu, karibu.
Asante. Vipi Eli amefika huku?
Hapana, heri sisi hatujamuona tangu alipoondoka naye. Kwani hayupo kwako?
Hapana, kwangu hayupo. Unajua kumetokea matatizo kidogo na mama yake. Basi sawa. Kwaheri.
Mungu Baba, Baba wa yatima, naomba unisaidie, naomba uendeleze maisha yangu.
Pasipo na njia pana njia. Mungu, naomba unisaidie. Mungu Baba, naomba unisaidie. Mimi yatima, sina baba, naomba unisaidie maisha yangu, niendelezee maisha yangu.
Ungekuwepo mami, ungenibembeleza. Ungekuwepo, ungenifariji. Ungekuwepo. Ungekuwepo, nisingeteseka. Ungekuwepo baba, nisingehangaika. Ungekuwepo, nisingeteseka. Ungekuwepo mama, nisingehangaika. Usingekubali niteseke, usingekubali mimi nilie, usingekubali niumie, ungenisaidia. Usingeacha nionewe, usingeacha niumizwe, usingeacha mimi nilie, ungenisaidia, ungekuwepo. Ungekuwepo, nisingeteseka.
Sitaki kujua nini kimetokea. Twende nyumbani.
Baba, mimi siendi nyumbani, nitabaki hapa hapa kanisani. Na jana nishaamua kuokoka.
Kuokoka? Kwa umri wako wewe uokoke una dhambi gani? Hebu twende nyumbani Eli.
Mimi siendi nyumbani, nabaki hapa hapa kanisani.
Eli, tambua wewe ni mwanangu na uchungu wa kwako na ujua mimi. Achana kabisa na mambo ya Mama Glory. Na kama hukwenda nyumbani nitajiona mimi sitendi haki wala sitomtendea haki baba yako John Lipama. Na kwa sababu ahadi yangu ni kuhakikisha kwamba anakusomesha, na hata nikifa nitakufa na deni hili.
Mama Glory,
Achana na habari kuhusu Mama Glory, nimeshamaliza hayo.
Ah, kaka umerudi.
Mama Glory, una sababu gani ya kufungulia mziki sauti kubwa namna hiyo? Uone hii ni kero kwa majirani? Unacheza mbele ya mtoto, wewe unajizalilisha. Kweli hapa nimeoa. Hapa. Nenda ndani.
Mungu, umeniulia baba. Mimi yatima, sina wazazi. Mungu, unisaidie. Najua haya yasingetokea ningekuwa na wazazi. Angalia ninavyoteseka. Angalia mapito ninayopita. Mungu, unisaidie. Mungu, unisaidie. Naomba unisaidie. Umechukulia wazazi wangu wote wawili. Mimi yatima, sina mbele wala nyuma. Angalia ninavyoteseka. Mungu, naomba unisaidie.
Wewe Eli. Hivi wewe kichwani zima kweli? Mimi muda wote nakuja kumbe unafanya huu ujinga. Humu ndani kwangu sitaki makelele. Na kuona toka umerudi, mara wimbe, mara usali, ukitaka kusali, sali moyoni kwako. Baada ya kukaa kufikiria maisha yako, unakaa unapiga piga makelele. Unataka mtoto wangu ajifunze nini kutoka kwako?
Mama Glory, kulikoni?
Yaani humu ndani umerudisha kero, yaani kero ni kero. Huyu mtoto wako huyu toka amerudi hataki kufanya kazi, kazi kuimba, kusali, mara apige makelele
Heri, inabidi uache hayo mambo yako. Mambo ya kusalisali kila wakati. Ndio nini sasa? Unajua huu ni wakati wa wewe kujenga maisha yako na kupanga maisha yako ya baadaye. Achana kabisa na hayo mambo ya kilokole. Sitaki kuyasikia. Umenielewa?
Umeelewa?
Ameelewa. Aya, ndio Fred. Nina shida nataka nikuone kaka. Kijiweni eh? Sawa, basi nisubiri hapo hapo nafika sasa hivi. Poa.
Mawazo vipi bwana?
Safi kabisa.
Karibu napiga mambo yangu kama kawaida, kitu kinaenda taratibu. Unajua mzee?
Nakujua, asante sana.
Vipi?
Nyumba yangu chungu. Nyumba chungu Fred.
Mhudumu?
Za saizi anko.
Sikilize wewe.
Anko karibu.
Asante. Naomba niache kidogo alafu nitakuita. Fred, mke wangu Mama Glory amtaki yule yatima nilomleta.
Mawazo. Hivi kwa nini huyu mwanamke anataka kukupanda sana kichwani wewe? Wewe si mwanaume wewe? Wewe ndio baba mwenye familia. Ifike sehemu wewe uoneshe wanaume kwamba wewe ni mwanaume katika hiyo nyumba. Unajua wakati mwingine unamlea bwana mke wako. Shauri yako.
Sikia Fred, nampenda mke wangu, naipenda familia yangu, sitaki kuivuruga. Lakini wakati huo huo namfikiria sana huyu yatima. Najiona nina deni zito moyoni juu yake.
Unajua unanishangaza sana. Hivi una undugu na huyu yatima? Kwa nini usimtoe hapo nyumbani? Sikiliza nikwambie kitu. Kaa chini, ufikirie mara mbili mbili. Kama unampenda yatima kuliko mke wako, basi mtimue mke wako. Lakini kama unampenda mkeo kuliko yatima, basi yatima mtoe. Huo ndio ushauri wangu. Na mimi ningeona bora ungemtimua mkeo.
Ungekuwepo nisingeteseka. Ungekuwepo baba, nisingehangaika. Ungekuwepo nisingeteseka.
Kaka bye, naondoka na mama.
Si hutaki kuondoka, unang'ang'ania tu na kuachia nyumba sabaki wewe ufaidi. Maana toka umekuja wewe mimi na mwanangu wala hatusaminiki.
He. Makubwa.
Kulikoni tena? Kumetokea nini huko? Nyamaza basi upate kunielezea. Sasa ukilia mimi nitajua yaliyokupata huko mpaka ulie.
Yaani mama, ndoa yangu kama ni bwawa tuseme limeingia ruba. Baba Glory kaniletea mtoto nyumbani, sijui alizaa na mwanamke gani. Kamleta nyumbani nimlee.
Akuletee mwana wa ibara?
Eti ananilazimisha ni yatima alimuokota. Hivi mama, karne hii unaweza ukaokota tu mtoto ukamleta nyumbani?
Asikufanye mjinga huyo. Usomelewe nsinda niye butangwa tubo uongere. Kwanza ni mwana wa nyato kwimkanarira mwana wa mgasi wundi. Mbona mwana huyo kamsubia yo?
Nilimfukuza, kaenda kamtafuta kamrudisha.
Kamrudisha. Ni mwanaye huyo. Ngoja.
Brother, vipi mbona unataka kunisababishia ajali? Wewe huoni kama hii ni kona? Kwa nini unabana site ya nani ya kwangu? Kwa singe bana site ya kwako wewe.
Samani bwana bro, mawazo.
Samani mawazo sasa ndio asababisha nani anasababisha nani unaingia kwenye kona bila kuangalia barabara. Samani
Samani, nina mawazo, naomba unisamehe kaka.
acha mambo ya kipumbavu, ndio maana mnagongwa barabarani nyinyi. Mnasema madereva wa magari wanaonea nani madereva wa mabodaboda.
Ah.
Wewe nitakunasa vibao wewe siku nyingine.
Kaka, hebu sikiliza, hebu acha. Ngoja sasa basi, ngoja sasa.
Funguo iko wapi? Funguo iko wapi?
Nisikilize.
Kwani una leseni wewe?
Hebu nisikilize. Usione kwamba tuko barabarani, watu wengine tunakuwa na mawazo.
Wewe siku nyingine
Na mawazo kaka, naomba unisamehe. Tafadhali nakuomba kakangu.
wewe angalia mawazo hayo. Mawazo hayo yatakuua, shauri yako. Wewe endelee hivyo hivyo.
Shikamoo baba.
Maraba. Vipi, mbona nyumba iko kimya?
Mama kaondoka na Glory.
Mama ameondoka na Glory?
Nimeondoka, baki na mwanao kipenzi.
Nani? Mama, karibu.
Yuko wapi?
Shikamoo.
Maraba.
Mama, kaa basi ili tuweze kuongea vizuri.
Shikamoo.
Mama, kaa keti tuweze kuongea vizuri mama. Tafadhali.
Ulimuoa mwanangu awe mlezi wa watoto wa kambo? Au kwa vile hajakuzalia mtoto wa kiume sasa umeona umlete mwanao wa kiume ili amiliki humu ndani, au sio? Maana kabila lenu mtoto wa kike hana thamani.
Hapana mama. Mtoto ni mtoto tu. Mimi nampenda sana sana mtoto wangu Glory. Na huyu kijana, huyu mimi sio damu yangu. Mama, kwa nini nikatae damu yangu? Eh? Huyu kijana babake alinitendea wema mkubwa sana wakati nilipokuwa kijana. Nami nawiwa. Naona nimsaidie.
Kama sio mwanao, kwa nini umng'ang'anie? Ujue mwanangu anakosa raha ya maisha kwa ajili ya huyu. Kama umemchoka mwanangu, mwache. Sijashindwa kumlea. Bado nina nguvu zangu bwana. Nitalima hata mchicha, lakini sitakubali kuona mwanangu ananyanyasika.
Sasa nasema hivi, we mtoto, nitazame vizuri. Nasema hapa uondoke, unasikia? Hapa ni kwa mjukuu wangu Glory, sio Masantura.
Hapana mama, unakosea. Huyu mtoto anahusika nini? Ongea na mimi, nitajua mwenyewe nitafanyaje. Alafu hayo ni mambo yangu ya ndani, mambo yangu ya ndoa, kwa nini unaingilia?
Naingilia mambo ya ndoa yako, ina maana sina haki ya kuweza kufuatilia haki ya binti yangu? Basi kama ni hivyo, twende mahakamani, ndoa ivunjwe.
Hapana mama, samahani, basi nitalishughulikia jambo hili.
Nanye kimurura mukao, alafu nsubya kutyo wenda ili heshima y'omukweri mayo. Ivi kwanza imali yenu chali kumarayo, alafu ndetera nwigayo. Ujua unashangaza sana. Hebu kaa ujitafakari. Hivi umerogwa? Yaani uko tayari kuvunja ndoa yako kwa ajili ya mtoto wa kuokotwa? Mtoto mwenyewe nasikia anaumwa, sijui kifaduro, sijui kifafa, ana kila aina la bonge la kasheshe. Sasa ndio maana nasema hivi, sio bure. Huyu ni mwanao. Ukitaka mwanangu arudi hapa, umuondoe huyo mwanao. La sivyo mwanangu akanyagi hapa. Baki na huyo yatima wako wa uongo.
Maana huyo Glory naye anataka la begi kubwa shule ikifunguliwa, si unamjua mwanao? Hey.
Ni kweli. Sasa kama huyo Eli kuna vipi, anaweza kuja likizo hii?
Umeanza eh? Umeona nimenyamaza unanitafuta eh? Mimi nakwambia huyu mtoto wa kwako, maana unamng'ang'ania.
Basi mama Glory, yasiwe makubwa, matokeo yake tukagombana hapo njiani.
Tuondoke.
Bwana vipi?
Safi tu bwana Kato.
Hela yangu.
Sasa bwana Kato, unajua hapa tuko barabarani, sio sehemu mwafaka wa kuongea jambo hili.
Mwafaka wapi? Wewe ulipokuja kuchukua pesa yangu hukujali swala la barabara wala wapi. Nakupigia simu upokei, natuma message ujibu. Nikija nyumbani huonekani. Nataka milioni yangu.
Bwana Kato, ukiona mtu anadaiwa alafu anashindwa kulipa, basi ujue mambo yake sio mazuri. Hakuna mtu anapenda kudaiwa.
Nasema swala la mambo na vijibambo mimi sijui. Mimi nataka hela yangu. Na nakwambia hivi, nakuja nyumbani kwako nachukua kitu kenye thamani ya milioni yangu. Kwa heri.
Ehe, hiyo pesa ulichukua ukaipeleka wapi?
Sasa unafikiri mimi nimepeleka wapi? Eh? Nimemlipia ada mtoto Eli.
Kweli nimeamini damu nzito kuliko maji na damu nzito kuliko uji. Sisi tunapata tabu na Glory nyumbani, tunahangaika chakula, unachukua hela na kumlipia ada Eli. Yaani wewe unaniona mbaya, utaniona mbaya nyumbani nakwambia.
Sawa, tutaonana wabaya.
Eli John Lipamba, nafasi ya kwanza, Biology A, Chemistry A, Civics hapa kidogo B, lakini B positive, Geography A, History A, Kiswahili A, Mathematics O. Asante sana. Hongera.
Haya baba.
Yaani najisikia furaha isiyo kifani. Asante sana. Ndio mwalimu mkuu, nimeitikia wito.
Karibu sana.
Asante.
Ya, ni utaratibu wetu kumuita mzazi kuongea naye kuhusu maendeleo ya vijana.
Ndio, kwa kweli mwalimu, huo ni utaratibu mzuri, napenda niwapongeze kwa sababu mnaongea na mzazi moja kwa moja badala ya kutegemea makaratasi kwenye ripoti.
Kijana Eli amefanya vizuri kwa upande wa nidhamu, lakini pia amefanya vizuri sana kwa upande wa taaluma. Nadhani hii ni imechangiwa sana na malezi ya mzazi, kwa hiyo tunawapongeza sana.
Asante sana mwalimu, mimi nafurahi kusikia hivyo. Eri,
Naam baba.
inabidi ushike mwendo huo huo.
Sawa baba, nakuahidi nitasoma baba.
Unajua maisha yetu, kwa hiyo inabidi ujitahidi sana sana katika kusoma.
Sawa baba, nitasoma baba.
Sawa mwalimu, asante sana.
Karibu sana mzazi.
Mimi naona nikuache ili muendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Haya, asante. Haya.
Yaani ile miogo nilokuchemshia ndo umeiangalia, umekula kipande kimoja tu na ulisema unataka miogo. Yaani wewe unalawama siku hizi.
Sasa mke wangu, mtu unataka kitu fulani lakini kinapikwa tofauti na unavyotaka.
We Glory, unatoka wapi saa hizi?
Kwani unataka nitoke wapi?
Yaani wewe Glory na kunijibu mimi hivyo?
Glory, we Glory, hebu njoo bwana. Hivi wewe umezaliwa umejizaa? Kwa nini unamjibu hivyo jeuri mama yako?
Mbona wewe wanakujibu jeuri?
Yaani huyu mtoto kusoma hataki. Kazi kupuyanga tu toka asubuhi alipoondoka ndo saizi anarudi mwanao.
Mtoto balaa. Anakuiga wewe mama yako.
Ananigamia, umesikia mimi sijasoma, unatafuta ugomvi na mimi tutakuwa tulali baba Glory.
Sasa mtoto wa kike na mama yake bwana.
Hata kama mtaki mamake nataka nimkanye peke yangu, nataka tumkanye utafu baba Glory. Unanitafuta ujue.
Wewe tukalale.
Hujagombana mimi siku nyingi.
Wewe tukalale.
Oho, we haya.
Yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, yamekwisha. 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 Yamekwisha.
Ndugu zangu waumini, hawa ndugu zetu waliokuja kutoa ushuhuda leo, kwa kweli wamepitia mapito mengi sana ambao pakafanya kufika leo hapa kanisani kutoa ushuhuda wao. Naomba tumshukuru Mungu kwa mambo aliyowatendea, kwa mambo aliyowafanyia, na ndio maana akamkumbuka Mungu. Leo wamekuja hapa kutoa ushuhuda wao wote. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Asanteni sana, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa namna jinsi ambavyo amenipigania na hata nikahitimu masomo yangu ya chuo kikuu. Safari yangu haikuwa rahisi, nimekutana na mambo mengi magumu. Okay. Sikufikiria kama kuna siku na mimi naweza nikafikia hatua hii. Namshukuru sana baba yangu. Namshukuru sana baba yangu kwa upendo wake wa dhati kabisa ambao ameuonesha kwangu. Na upendo wake ambao ameuonesha kwangu ndio ambao umenipa nguvu Nakushukuru sana baba. Asante sana baba. Asante baba. Asante sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, siku ya leo nina furaha kubwa sana moyoni. Furaha hii ni ya ajabu, yaani najihisi wepesi ambao si wa kawaida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo amefikia kijana wangu. Ameweza kumaliza masomo yake. Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, bali ya kwamba nilipitia katika pingamizi mbalimbali, lakini leo Mungu amenifanikisha, kijana wangu amehitimu masomo yake. Haleluya! Haleluya! Ninachoweza kusema labda mambo ambayo nimejifunza kwa kijana huyu ni mambo mengi kuliko yeye amejifunza kwangu. Nimejifunza upendo wake, subira, uvumilivu wake na msamaha. Sina cha kusema kwa Mungu zaidi ya kusema asante. Na hapa nilipo natamani na mimi nimpokee Bwana Yesu ambaye yeye amempokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu zangu.
Pale msalabani Yesu amemaliza, kamaliza, amemaliza Yesu.
Ndugu zangu, karibuni sana. Nimefurahi kuwaona na nimefurahi pia kuona kwamba mmekuja kujumuika nami katika kunipongeza mara baada ya kuhitimu masomo yangu ya chuo kikuu. Kwa kweli moyo wangu unafurahi sana sana sana. Baba, mbele yako unaowaona hapa ni rafiki zangu ambao tulikuwa nao wote chuo. Kuna ambao huyu hapa yuko nyuma yangu mwaka mmoja, nimemwacha yeye anamalizia. Na hakika ni upendo wa dhati ambao wameuonesha kwangu na wamekuja kujumuika nasi jioni hii ya leo. Rafiki zangu, huyu hapa ni babangu. Babangu anaitwa Mawazo, ni babangu mlezi, lakini kwa namna jinsi ambavyo amefanya, nathubutu kusema ni baba yangu mzazi kabisa. Baba, karibu sana. Lakini huyu hapa ambaye mnamwona mbele yenu ni dadangu, anaitwa Glory. Dadangu, karibu. Lakini pia huyu hapa ambaye pia mnamwona hapa ambaye yuko bize bize kidogo, yeye ni rafiki wa babangu. Kwa hiyo na mimi pia naweza nikasema ni babangu ambaye amejumuika nasi jioni leo. Baba, karibu sana, unaweza ukasema chochote kwa rafiki zangu, hakika nitafurahi. Karibu.
Asante. Kwanza nafurahi sana kuwaona vijana mmekuja katika shughuli hii ya kuweza kumpongeza kijana wangu hapa Eli baada ya kumaliza masomo yake. Kwa kweli jambo hili la elimu ndio kitu muhimu katika maisha yetu ya leo. Bila kusoma, bila kuwa na elimu, utakuwa ni sawasawa na kipofu uliotumbukizwa kwenye shimo ambalo hujui namna gani ya kuweza kutoka. Kwa hiyo sina maneno mengi, ninachosema nampongeza tu kijana wangu hapa kwa kuweza kumaliza elimu yake. Na nimekuja na rafiki yangu. Leo sio siku ya maneno mengi. Leo ni siku ya kunywa na kufurahi. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana, karibu sana. Asante, nimemsikia babangu, na niseme tu jamani, karibuni vinywaji, tujumuike pamoja.
Karibu.
Asante sana.
Oh, wow, mama.
Hii we vipi?
Mama, ni mwanao.
Mwanangu yupi?
Mwanao Eli.
Eli mtoto wa Bagoli huyu yatima.
Ndio.
Mama Glory, huyo ni Heri. Sasa unamshangaa nini? Karibu. Karibu ukae.
Asante sana.
Karibu. Mama Glory, huyu ni Heri. Na leo ndo amemaliza masomo yake ya chuo kikuu. Hivi baba, nilitaka kujua kitu kimoja. Hii gari ambayo tumekuja nayo hapa ni gari yako?
Gari yangu baba. Gari yangu, na leo tumegraduate, lakini tulipomaliza chuo nilipata kazi wizarani moja kwa moja, na leo nimekuja nayo ili baba na mama lazima kesho asubuhi muiteme mate ya baraka angalau ipate kubarikiwa.
Hey kaka, kwa hiyo na mimi utanifundisha kuendesha gari?
Haswa nitakufundisha, utajua kuendesha gari vizuri kabisa na utakuwa mtaalamu kabisa.
Mungu, siamini. Mtoto nilimnyanyasa na kumtesa leo ana maisha kama haya. Siamini macho yangu. Heri leo umekuwa unang'ara kiasi hiki.
Mama, hauna haja kuyakumbuka yaliyopita. Mimi nilishasamehe kabisa mama. Kuwa na amani tu.
Naona aibu mwanangu kwa yote niliyokutendea, jinsi nilivyokuwa na kunyanyasa. Sikutegemea kama utakuwa kiasi hiki.
Hebu tuondolee kelele zako bwana Mama Glory. Sasa unalialia nini hapa? Unalia unafiki bwana. Eh? Ndio ujue sasa kwamba mwisho wa ubaya aibu.
Mama, una kipaji cha roho mbaya.
Mama, haina haja ya kulia. Yalopita tuyaache, yamepita.
Naona aibu mimi, naona aibu. Ina maana wewe sio mtoto wa mume wangu Baba Glory?
Hapana, mimi sio mtoto wa Baba Glory. Mimi ni mtoto wa John Lipamba mama. Inuka mama yangu. Inuka mama.
Niache.
Hapana mama, nimeshakusamehe kabisa. Naomba uinuke mamangu.
Niache.
Mama, inuka mama yangu. Pole sana mama. Pole sana mamangu.
Jambo jipya linakuja, jambo jipya linakuja. Ni jambo gani lo? Jambo gani lo? Jambo jipya linakuja. Ni jambo gani lo? Jambo gani lo? Jambo jipya linakuja. Mungu anataka kufanya jambo jipya. Jambo jipya linakuja. Mungu anataka kutenda jambo jipya. Jambo jipya linakuja. Mbona unang'ang'ania mambo ya zamani? Umeshikilia vitu vya zamani. Wewe achana na mambo ya zamani. Jambo jipya linakuja. Makosa ya zamani na dhambi za Afanye jambo jipya. Usijilaumu kwa makosa ya zamani, wala usijihukumu kwa dhambi za zamani. Mungu anataka afanye jambo jipya. Ni jambo gani lo? Jambo gani lo? Hata kama mambo ni magumu hayaendi pasipo na njia, atafanya njia. Hata kama mambo ni magumu hayasongi pasipo na njia, ataweka njia. Anataka afanye jambo jipya. Wewe jiandae kupokea jambo jipya. Unalotaka afanye, mwambie yeye.